Oh, she has gone with another man.
Ameenda na mwanaume mwingine.
A cankerworm was around.
Nzige alikuwa karibu.
When you were doing a business, and when it is about to begin bringing in some fruit,
Ulipokuwa unafanya biashara na wakati ilipokuwa karibu kuleta matunda,
the cankerworm comes around and it eats the flowering
nzige anakuja na inakula hiyo matawi na hiyo matawi na inakuacha ukiwa umesimama.
and the leaf, and it leaves you standing. A business that cannot bring anything
Biashara ambayo leo huwezi leta mazao
because the bamboo has been destroyed.
ni kwa sababu ile maua yake imetolewa
Yes, and the leaves have been destroyed.
na hiyo matawi imeondolewa
And that business is there.
na hiyo biashara iko mahali pale,
It is just marching on the spot.
iko pale tu imesimama, haiwezi ikaendelea,
It cannot continue. It is just marching on the spot.
iko pale tu ina
You bring in 2 crates of milk today.
umeleta maziwa,
You sell 2 crates of milk today.
unauza krati mbili za maziwa leo,
And then you sell 2 crates for 2 years.
na unauza krati mbili kwa miaka 2,
No increment.
hakuna kuongezeka.
Cankerworm visited your shop.
Nzige walitembelea biashara yako.
The only best person that can visit is a borrower.
Yule mtu mwema angekutembelea ni mtu wa kukukopa,
Then when they borrow to you today, you see that you have borrowed a goods worth 2,000.
na wakikopa leo, unaona wamekukopa vitu vya 2,000
And your profit for today was 2,000.
na faida yako ya siku ilikuwa ni 2,000,
And they will not pay for this 2,000 today.
na watakulipa hiyo 2,000 siku leo.
Your business is just stuck,
Biashara yako imekwama, iko pale tu imesimama, hakuna kwenda mahali,
marching on the spot, not moving anywhere, no going ahead, no going backwards.
hakuna kusonga, hakuna kwenda nyuma.
When people look at you, they think that you are prospering,
Na watu wanakuangalia wanafikiri unaendelea,
but you are marching on the spot.
lakini uko mahali pale tu, umesimama mahali pamoja, au hakuna kuongezeka,
You are not increasing. You are just the same way.
uko vile vile tu,
You just do the same things.
unafanya mambo tu sawa wakati mmoja tu, unaishi mahali pamoja, wewe ni yule yule tu.
You come the same time. You leave the same time. You are just you. Cankerworm visited.
Nzige walikutembelea,
They are the destroyers
ndio waharibifu
of the flowering and the leaf.
wa maua na matawi.
And there is another one that is called a cutter.
Na kuna mwingine anaitwa parare.
And when the cutter comes,
Na wakati parare anapokuja, anaangamiza, anafyeka.
they just slash. They slash the stem.
Anafyeka.
They leave nothing of you.
Hawezi wakakuachia chochote.
They just come to slash.
Anakuja kufyeka.
They chop off everything.
Anafyeka kila kitu.
They leave you no more.
Anakuacha wewe haupo tena.
They are called the cutter.
Wanaitwa parare.
They are called the cutter.
Wanaitwa parare.
You see, when they visit you, your husband will have to run away.
Unaona wakikutembelea, mzee wako lazima akukimbie.
And then you are there and you are wondering, what really happened to me?
Na uko pale unashangaa, ni nini kilichonifanyikia?
It is from the day so and so visited your house,
Siku ile fulani fulani alinitembelea,
but your wife became disobedient
mke wangu akawa si mtu wa kutii, kwa sababu parare alikuja.
because the cutter came along. May cutter never visit your home.
Amen.
May cutter never visit your business.
Wacha parare asije akatembelea biashara yako.
May cutter never visit your place of job.
Wacha asije akatembelea mahali pako.
Because they are just meant to slash.
Ni kwa sababu wako pale waangamize, wafyeke.
Whatever remains was just the testimony. Yeah. You only remain testifying how you used to do.
Utabaki tu ukipeana ushuhuda vile ulivyo, kile ulichokuwa unafanya.
Because Carter visited.
Ni kwa sababu parare alikutembelea.
Hallelujah.
Amen.
There is the hopper.
Kuna matumaini.
Now this one is very strange.
Hii ni ya kushangaza.
The hopper.
Madumandu.
You know what they do?
Unajua wanafanya nini?
Actually, hopper is a form of a immature locust.
Madumandu yaani ni nzige ambaye hajakomaa.
Immature locust.
Nzige ambaye hajakomaa.
It is called hopper.
Anaitwa mandumadu.
When they visit in their immaturity,
Wakikutembelea yaani wakati wa kutokomaa kwako,
if a hopper visits this church
mandumadu akitembelea hapa, akikuja hapa
and they happen to preach here on this altar,
na ifanyike ahubiri katika hii madhabahu, unaona tu nzige,
you see they are locusts, but they are premature.
lakini hawajakomaa.
When they come here, they live a very strange behavior.
Wakija hapa wanakuwa na tabia ambayo ni ajabu.
People become misbehaving
Watu wanaanza kukosa adabu
in a very childish manner.
katika njia ya utoto.
You correct someone, they run away.
Unatafuta mtu anakimbia,
So immaturely.
yaani kwa njia ambayo sio ya ukomavu.
You correct so and so, they go away.
Ulikokota fulani wa fulani na akaenda.
It is the behavior of a hopper.
Ni tabia ya madumadu,
Immature locust.
yaani nzige ambaye hajakomaa.
It is not destroying the leaf.
Si yeye kazi yake si kuharibu matawi,
It is not destroying the flower.
si kuharibu maua,
But it is eating you somehow.
lakini anakukula kwa njia fulani.
You will never know what happened.
Hautajua kile kinachofanyika,
You will never know what happened.
hautajua kinachofanyika,
You cannot trace where the problem began.
hautajua shida ilianzia wapi.
Do you know why?
Unajua sababu gani?
Something immature was entertained.
Jambo ambalo alikuwa imekomaa ilifanyika,
Something immature.
jambo ambalo alikuwa limekomaa.
When the hopper visits your family,
Madumadu akitembelea familia yako,
you just begin disagreeing in a very small things.
mnaanza kutofautiana vitu vidogo vidogo.
And when I visit, I tell you,
Na nikitembelea pale nitakwambia
this is very childish.
hii ni utoto hii.
How come you've been fighting over this?
Ni vipi mnapigania hii?
And then they are asking you, why did you have to greet that woman?
Na wanakuuliza ni sababu gani ulisalimia huyo mwanamke?
I saw you walking with Dan. Why?
Nilikuona ukitembea na ndani, sababu ilikuwa ni gani?
Why did you allow Anton to sing praises today?
Sababu gani ulimruhusu Anthony kuimba sifa siku ya leo?
Why is it that Sylvia was dressed this way?
Sababu gani Sylvia alivaa vile amevaa leo?
Very childish.
Utoto, utoto.
You are complaining.
Yaani manunguniko yako.
We ask you, brother, why did you leave the church?
Tunakuuliza ndugu yangu, kwa nini uliacha kanisa?
Whatever you will tell us, we either will laugh
Kile utatuambia tucheke
or we mock you.
ama tukudharau.
Praise the Lord.
Amen.
Why did you have to leave the church?
Kwa nini uliacha kanisa?
I've never seen a church
Si kuona kanisa.
where people drink tea in the church.
Mahali watu hukunywa chai kanisani.
And then I will look at you and I do not see any demon.
Na nitakuangalia na sitaona pepo ndani yako.
A hopper is inside you.
Nitaona mandumadu ndani yako.
Immature, immature, immature locust.
Yaani nzige ambaye hajakomaa.
You are putting it very well. Immature locust.
Nzige ambaye hajakomaa.
Something very strange.
Jambo ambalo ni ajabu.
Brother, you are born again.
Ndugu yangu umeokoka
And you are still running after school children.
na bado unakimbilia mtoto wa shule.
You must be suffering
Lazima ukue mgonjwa.
from a hopper spirit.
Ukue yani mgonjwa ukiwa ukue na roho ya nzige ambaye hajakomaa.
How can you be smoking cigarettes
Ni vipi utakuwa unavuta sigara
and you are a born again Christian?
na wewe ni mtu ambaye ameokoka
And you want us to stand here and undress cigarettes?
na unataka tusimame hapa tukaweze kukanusha mambo ya sigara?
For your information, I will not even burn it.
Kwa ujumbe wako hata sitaichoma.
I will not burn it.
Sitaichoma.
Carry on.
Endelea.
Carry on with it.
Endelea kuvuta.
Because an immature locust is operating in your life.
Ni kwa sababu madumadu, roho ya madumadu inafanya kazi ndani yako.
Praise the Lord.
Amen.
You are irritated with how other people live.
Wewe umeoza ni vile watu wale wengine wanaishi.
They make you sad in the way they live.
Wanakufanya ukasirike vile wanavyoishi.
If you visit my house
Ukiingia kwa nyumba yangu
and I am the one making tea for the family,
na ni mimi natengeneza chai ni kwa familia yangu.
you go ahead preaching my wife in the streets.
Unaenda kila mahali ukihubiri mke wake katika mitaa.
I have never seen such kind of a woman
Sijaiona mwanamke kama huyo
who will allow the husband to go cooking.
ambaye ataruhusu mzee wake akapike kwa nyumba ya nani?
In whose house? You know what is bothering you?
Unajua ni nini nakusumbua?
A immature locust.
Ni roho ya madumadu.
Ambaye haijakomaa, mbona umesahau hapo?
Tasema next time.
Nzige haijakomaa. Praise the Lord.
Amen.
There are some things we are not supposed to find in a Christian life.
Kuna vitu ama tabia zingine hatufai kuzipata kwa mtu ambaye anasema ameokoka.
There are some things that are not supposed to be mentioned with you.
Kuna vitu ambazo haufai kutajwa nazo
And they destroy your life.
na zinaharibu maisha yako,
They destroy your livelihood.
zinaharibu maisha yako ya usoni.
Because they are a locust.
Ni kwa sababu ni nzige.
Hallelujah.
Amen.
And the Lord says, I will restore.
Lakini Mungu anasema nitarejesha.
There is another class.
Kuna klasi nyingine, kuna darasa nyingine.
And this one has got so much explanation.
Na hii iko na upambanuzi ambao uko juu.
I will only pick some few.
Nitachukua tu kadhaa.
It is called a palmer worm.
Inaitwa tunutu.
A palmer worm.
Tunutu.
It is any small terrestrial invertebrate. Yaani ni kamdudu kadogo kaina yoyote ambako hakana uti wa mgongo.
Amen.
Sasa kila kitu inakusumbuanga haina uti wa mgongo. The reason why you hate Cosmas
Sababu ambayo nachukia Cosmas
ni kwa sababu anachezaga keyboard vizuri. Hiyo complaint yako haina uti wa mgongo. Terrestrial invertebrate with many legs.
iko na miguu mingi. Gongo.
It is a pest having many legs and a hairy body.
Yaani ni mdudu ambao uko na miguu mingi na mwili wake uko na manyoya.
This one is very strange.
Ni kwamba
Oh! Oh my God. I have never had a thing like this. No. This is also a destroyer.
huyu ni mharibifu.
When it comes to your life,
Akija maishani mwako
and let it not be the one that you have seen.
na asiwe ni yule ambaye tumemtaja.
Because that one now, that one, with the hairy body,
Ni kwa sababu huyo ambaye ako na manyoya
and it does not have backbone.
na hana uti wa mgongo,
And I don't know how it gets itself to here.
na sijui ni vipi waga anajifikisha hapa.
When it is coming up in your body, you will never hear.
Akiamua kupanda kwa mwili wako utasikia,
But when it gets here,
lakini akifika hapa
it releases the hell.
anaachilia kuzimu.
My friend, you will remove your clothes
Lazima utavua manguo zako.
because something you have never experienced.
Ni kwa sababu kitu ambacho haujawahi kupatana nacho maishani.
You will run naked in the streets.
Lazima utakimbia ukiwa uchi katika mitaani.
I don't know if you have ever experienced that.
Sijui kama hujawahi patana na kitu kama hicho.
Where I come from, we call it a gomba.
Mahali tumetoka tunaitanga igomba.
When it comes here
Ikifika hapa
and it releases, Don't know what it releases.
Na inaachilia hiyo sumu yake.
The hair.
Hiyo manyoya yake.
My God. You will strip off. You will strip off your clothes.
Utatoa manguo zako.
You will run not knowing where you are going.
Utakimbia ukiwa hujui mahali unakimbia.
And of lately we have met people of that type.
Na hivi karibuni tunapatana watu wa aina hiyo.
They are running and they don't know where they are going.
Wanakimbia na hawajui mahali wanaenda.
Apostle, where are you going?
Apostle, unaenda wapi?
Does he know?
Anajua?
No.
Ajui.
What has happened to you?
Ni nini inakufanyikia?
I don't know.
Sijui.
I think I have been touched by the coma.
Nimeshikwa hapa na Igomba.
And you live all the years running away.
Na unaishi miaka yote ukikimbia juu na chini.
5 years, 10 years running.
Miaka 5, 10 ukikimbia
Not knowing where you are going.
bila kujua unaenda wapi.
Because the palmer worm visited you.
Ni kwa sababu tunutu imekutembelea.
He visited you.
Amekutembelea.
And when it does visit you, you will never make any progress in life.
Na ikikutembelea hauwezi ukaendelea maishani.
You will be running up and down.
Utakuwa unakimbia juu na chini.
And its work is to destroy your plans.
Na kazi yako ni kuharibu mipango yako.
You destroy it completely.
Inaharibu kabisa.
Because you never set out to do anything.
Ni kwa sababu huwezi ukatulia kufanya jambo fulani.
You begin a ministry, it never comes to the point of settling.
Ukianza ile huduma haiwezi fika mahali pa kutulia.
You abandon it.
Unaiweka kando.
You don't know what happened.
Haujui nini ilifanyika.
Some palmer worm visited your ministry.
Tunutu alitembelea huduma yako.
For 25 years, you have never stood.
Kwa miaka 25 hujawahi simama.
You have married much than 5 times.
Umeoa juu ya mara 5.
Thank God Jesus met the Samaritan woman.
Yule Yesu alipatana na mwanamke Msamaria.
She was still in the hand.
Pia alikuwa anatafuta.
And she was about to get another one.
Na alikuwa karibu apate mwingine.
She actually thought that she has gotten another one.
Alifikiria alipopatana Yesu amepata mwingine.
But this one was the different kind.
Lakini huyu alikuwa kitofauti,
That which brings the palmer worm to an end.
ambaye alileta tunutu ikaweze kumuondokea.
Why she is married more than 5 times?
Sababu gani alioa mara zaidi ya 5?
She does not know.
Ajui.
She cannot explain.
Hawezi akaeleza.
You cannot explain either.
Hawezi pia na wewe ukaeleza.
You don't know why these things happen to your life.
Haujui sababu gani hizi vitu zinakufanyikia maishani mwako.
There is no explanation
Hakuna kueleza.
why your mother died when your life was about picking up.
Wakati mama yako alikufa ulipokuwa mchanga,
When you were about picking up.
wakati ulikuwa yani,
Yes, when life seemed to become
wakati maisha ilikuwa itulie,
the palmer worm has visited.
tunutu akakutembelea.
And whatever they do, they just destroy.
Na kile wanachokifanya ni kuharibu.
And Joel is coming with a good report.
Lakini naja na ujumbe ambao ni mwema,
And I will restore to you the years.
na mimi nitarejesha miaka.
Let me bring to someone's understanding.
Wacha leta mtu ili akaweze kuelewa.
When Joel is speaking to Israel,
Wakati Joeli ananena na Israeli
but God will restore the years,
kana ya kwamba Mungu atarejesha miaka,
he is referring to some 2,500 years.